Kidogo vizuri. Kwa hiyo nasema una focus wapi? Sasa nitafafanua hilo neno kufocus. Una focus wapi? Ni kama swali linauliza kwamba wewe umefocus wapi? Na nilijaribu kutafuta neno nzuri la Kiswahili ambalo ningetumia hapo kwenye kufocus. Kila ambalo nilikuwa nalileta naona kama vile nikienda mbele linapoteza maana yangu. Lakini labda nifafanue kufocus maana yake nini. Naamini kwamba wote tunazifahamu kamera, especially zile zenye kile wanaita zoom, tunafahamu eh? Sasa unapoona anachezea kile anakichezesha kidogo, au kama ni hizi nyingine ndogo ndogo, ukiona kwamba kuna hiyo ana zoom, maana yake ana focus. Haleluya! Kuna namna anaandaa focus. Na focus ndio maana unakumbuka zile nyingine za zamani ilibidi mtu hata anafunga jicho moja, siwe unafunga jicho moja kwa sababu unatafuta focus mahala ambapo utapalenga exactly. Kwa hiyo unapotafuta focus, sikupata neno zuri la Kiswahili, unatafuta wapi unapopalenga. Sasa asubuhi ya leo ndio hilo swali langu kwamba wewe umefocus wapi? Kwa sababu pale ambapo umefocus ndipo ambapo panaamua uone na utoe majibu yale ambayo unaweza ukayatoa. Ndio maana nilivyosema kamera anapokuwa mpaka amezima jicho moja, unaona, hebu fikiria mtu ana macho mawili lakini anaamua moja analiziba, alafu anacheki na hili jingine moja. Maana yake kuna kitu maalum kabisa ambacho ndicho hicho hicho anataka akilenge. Kwa labda jicho jingine hili lingeweza likalenga pembeni kitu ambacho sicho. Kwa hiyo anaamua ili kulifunga ili kwamba jicho lake liende pale pale alipotaka, na matokeo yake unakuta anatoa picha iliyo nzuri. Tuko sawa eh? Kwa hiyo picha ya maisha yako inategemea kwamba wewe umefocus wapi. Na ndio maana nikakuuliza ya kwamba asubuhi ya leo umefocus kwenye kitu gani? Maana pale ambapo unapofocus ndipo panaamua maisha yako, namna unavyoongea, namna unavyotenda, inatokana na ile focus. Nitoe mfano mmoja. Ukiwa una chakula, kama utakuwa ulikuwa una njaa hujawahi kupata chakula tena, ukisikia watu wengine wanakuja, unaanza kuwa na wasiwasi kwamba chakula hakitoshi, siwe? Kwa sababu gani? Kwa sababu focus yako sio tu kwamba iko kwenye chakula, focus yako iko kwamba sasa hivi kuna njaa na sina hela. Kwa focus yako haiko pale. Yaani unapokuwa una chakula lakini kulikuwa kuna njaa na ukasikia watu wengine wanakuja, ukaanza kupata wasiwasi na hofu. Wasiwasi na hofu hautokani na chakula unachokiona mbele yako. Wasiwasi na hofu unatokana na focus yako kwamba mazingira sasa hivi ni magumu, na kwa kuwa mazingira ni magumu, hiki chakula kikiisha, hakuna namna nyingine ambayo mimi ninaweza nikaendelea kusurvive, nikaendelea kuishi. Ndicho kitu kinachosababisha unaanza kupata usumbufu. Unajua, haya ndio mambo ambayo yalisababisha mpaka Yesu akasema kwamba angalieni msije mkalemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya. Yesu anasema hivyo, angalieni msije mkalemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya, mpaka siku ikaja ikakukuta ya kwamba umelemewa. Maana yake alikuwa anawaambia kwamba attention yenu, focus yenu mmeiweka kwenye kitu gani? Sasa nataka tujaribu kuangalia watu wachache ambao waliwahi kufanya kitu kwenye maandiko na tuone focus yao ilikuwa wapi. Tuanze kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 4. Kumbuka ninachotaka ni kwamba focus yako uiweke mahali ambapo ni sahihi. Kwenye Wafalme tunampata Elisha anamsaidia mwanamke ambaye alikuwa ni mjane. Haleluya. Anasema basi tumefika wote. Wafalme wa Pili sura ya 4, naanzia mstari wa kwanza nitakwenda mpaka ule wa 7 tu. Anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, Na aliyemuwia, maana yake aliyemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema yule mama sasa mjane, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema Elisha sasa, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtumishi wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hapa Biblia leo hii inataka kutufundisha namna ya kufokasi tukiwa tunaanzia kwa huyu mama ambaye ni mjane. Na maandiko ambayo tumeyasoma hapa tunayafahamu vizuri sana. Huyu mama anasema, na kulingana na maandiko, mume wake alikuwa ni mmojawapo wa wana wa manabii, maana yake ni manabii wale wadogo wadogo. Haleluya. Na akawa kuna mtu anamdai. Sasa ikatokea kwamba yule mume wake nabii mdogo amefariki. Alipofariki, yule aliyekuwa anamdai akaja, na inaonekana kama vile hakukuwa na kitu chochote cha thamani kwenye ile familia. Kwa yule baba akaamua, mimi nitawachukua watoto, alafu nitaenda kuwatumikisha, watakuwa watumwa wangu, alafu nitakuwa ninaandika kazi wanazozifanya, gharama ikifikia ya deni basi anawaacha huru. Yule mama kusikia hizo habari zikamsumbua. Zilipomsumbua akajua ya kwamba Mungu yupo. Haleluya. Hapa si unaona anaanza kubadilisha focus yake. Mara ya kwanza alikuwa analia, lakini sasa hivi analia, lakini focus yake ikimuonyesha kwamba Mungu yupo. Maana yake kama kuna namna alivyokuwa anaenda, kuna namna anageuka, anaanza kujua ya kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza akanisaidia watoto wangu wasio watumwa. Namna gani nitampata Mungu? Akaona lazima niende kwa nabii. Kwa ndio maana anakuja kwa Elisha, anaanza kumwambia Elisha. Na wakati mwingine kama mwanadamu wa kawaida, Elisha anafuatwa, anasema kwamba nikufanyie nini? Ya, una deni na unadaiwa, sasa nikufanyie nini? Sorry, nipe dakika moja, naona hizi simu zinasumbua. Sorry. Gani? Una nini? Nikusaidie kitu gani? Una nini? Akasema sina kitu chochote nyumbani isipokuwa nina chupa ya mafuta. Sasa kupatikana kwa ile chupa ya mafuta tu, akamwambia, oh, basi kama una chupa ya mafuta muujiza unaweza ukaanzia pale. Unajua ndicho kitu ambacho mara nyingi huwa Mungu anatuuliza kwamba una kitu gani? Unasema sina chochote, wakati hata si unao uhai jamani. Sio kweli kwamba una chochote. Ni focus yetu tu kwamba ina focus sana kwenye shida ulizoko nazo kiasi kwamba unapoulizwa swali linakuchanganya. Yaani kila mtu yoyote anayekuja, ukikuta mtu anadaiwa, ukikuta mtu ni mgonjwa, ukimuuliza kwamba nikusaidieje, una kitu gani? Sina chochote. Una chochote kabisa? Hata sauti mbona unayo? Haleluya. Kwa maneno mengine, haiwezekani ukawa umeishiwa kabisa. Ukiwa umeishiwa kabisa, hautakuwa hai. Kwa wakati wote ambapo upo hai, kuna kitu ambacho unacho. Haleluya. Kwa wakati wote ambao uko hai, kuna kitu ambacho unacho. Kwa hiyo mama huyo akaangalia, akaona pamoja na madeni yake, akasema kwamba nina chupa ya mafuta. Elisha akamwambia muujiza utaanzia hapo. Sasa angalia kwenye muujiza wake hapa ndipo ambapo ni muhimu sana kuelewa focus inavyokwenda. Akamwambia kwamba nenda kaombe vyombo vitupu kwa majirani zako, alafu ujifungie mlango. Kwa nini anamwambia kaa ndani alafu jifungie? Kwa sababu wakati mwingine kuna vitu ukivifanya hata hadharani Watu watakukatisha tamaa. Imagine sasa hivi ukawa una chupa ya Kilimanjaro ile ya 1.5 liters, tunaifahamu ile kubwa, ni lita 1.5. Ukawa una ile chupa imejaa mafuta, ukaileta, alafu hapa umekusanya vyombo vingine ni mapipa. Kuna mapipa fulani wanauzaga yale ya blue, tunayafahamu. Unayo kama yale matano, alafu una ndoo kama 20 au 100 umeziweka hapo, alafu ukaja na ile chupa ya lita 1.5 na unafanya hadharani kwenye uwanja, ukawaambia watu haya mafuta ndio nataka niyamiminie kwenye hizi chupa zote. Ndio maana alimwambia jifungie. Maana yake focus ya kwanza lazima ujitenge na watu. Kuna wakati mwingine uhitaji watu kujua hata unachokifanya. Ndio maana alimwambia kwamba focus, achana na watu wengine. Ukianza mwingine atasema huyu taira ametoka wapi? Si urushe tu hata hiyo chupa kwenye ndoo moja, kwani itajaa? Ile chupa si ukiweka kwenye ndoo ya lita 20, jamani, yenyewe si inazama pale. Sasa wewe umekataa hata kuiweka kule, unamimina. Haleluya. Ndio maana tunasema Mungu anafanya mambo makubwa ya ajabu mno. Imagine lita 1.5 unamiminia kwenye lita 20. Alafu kwa hiyo yule mama baada ya kuingia ndani alifanya maamuzi ya kwamba hata haviangalii vyombo. Alifocus kwenye yale mafuta tu kumimina. Neno aliloambiwa na mtumishi wa Bwana, jifungie, mimina. Kwa alifocus kwenye neno na ile kazi peke yake. Hakuweka, kwa sababu engeliamua kuangalia engelisababisha mafuta kukoma. Kwa sababu ingeanza lazima, sio kwamba yalikuwa yanatoka kwa nguvu bu bu bu, kwa sababu ameambiwa na mtumishi, yalikuwa yanadondoka kwa kuchuruzika. Labda inawezekana kabisa ukaona kama vile ndio yani yanaishia kabisa, lakini focus yake ikabaki kuangalia mafuta. Ndio maana anawaambia watoto nisogeze, ya kijana anasema sogeza hicho niletee kingine, sogeza hicho niletee kingine, mpaka baadaye ujue kwamba alikuwa haviangalii. Kumbuka huu mstari mmoja hapa Biblia, mstari wa 6 anasema ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Kwa nini alisema niletee chombo? Kwa sababu alikuwa angalii vyombo. Yeye alikuwa anaangalia mafuta tu. Anasema niletee chombo kingine. Ndio mtoto akamwambia vyombo vimekwisha kujaa vyote. Wakati mwingine Mungu akisema na wewe, ukiendelea kuangalia mazingira yanakusababisha unabadilisha alichokisema Mungu. Hiki ndicho kinachotutoa kwenye focus. Ndio maana mara nyingine hapa unatoka ukiwa na nguvu, unatoka ukiwa jasiri sana, unakwenda kabla ya kufika nyumbani unavuja. Kwa sababu gani? Unaangalia mazingira. Mungu anakuambia kwamba katika kukubariki nitakubariki, na unaangalia kwamba nina shilingi 5,000, unaanza kutembea kwenye mazingira yako ya kwamba nikifika naweza nikanunua nini? Wala nasema hii 5,000 ni kitu gani kwanza? Haina chochote cha maana. Wewe mwenyewe unaanza kuilani, unatoa focus kwenye lile neno lililosemwa na kile ulichokuwa nacho. Unajua kitu unachokuwa nacho kinakuwa ni chombo tu cha kusababisha ule muujiza wa Mungu upate kutimia. Kama unayo kazi yako, kazi ni chombo tu cha kusababisha muujiza wa Mungu upate kutimia. Kama unayo biashara, biashara yako ni chombo tu cha kusababisha muujiza wa Mungu upate kufanya nini? Kutimia. Sasa shida ni kwamba tunaangalia kile chombo, alafu tunaangalia na vitu ambavyo vinatuhitaji kufanya. Kazi yenyewe ndio hii. Nilipe kodi ya nyumba, nilipie watoto, na kanisani nako anataka hela, na nauli na yenyewe inatakiwa. Oh, mara na shangazi na yeye amekupigia simu. Na shangazi yangu ananipigia simu kila mara, anataka nimnunulie smartphone. Na yuko kijijini kabisa. Na sijui kwa nini ameamua kunichagua. Mtoto wake ni daktari yuko na KCMC, lakini ananipigia mimi ndiye anataka daktari asinunue smartphone, lakini mimi ninunue smartphone. Kila siku anapiga. Akikaa tu kidogo anapiga. Sasa angalia hayo mazingira yote yanakuwa yamekukamata na ile hela uliyoikamata pale. Unaanza kuondoa focus kwenye neno la Mungu, na kwamba neno la Mungu linapitia tu kwenye zile hela ziweze kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Wewe mwenyewe unaanza kuilaani ile hela. Sema hela gani na yenyewe hii? Ingelikuwa nimepata at least kama milioni 20. Ingepunguza punguza. Yeah, of course ingepunguza punguza kwa sababu na yenyewe isingefanya. Sababu ukitaka kwenda kununua nyumba utafika pale unaambia milioni 70.
Ile 20 yenyewe tu si imeshapelea. Ukiamua kwamba unataka kwenda kununua gari uanze biashara, ukienda kununua la milioni 13 ni bovu sana. Unatembea spana mkononi. Kwa mazingira yanatusababisha tunapoteza focus. Ndio maana nikakwambia wewe una focus nini kwenye hitaji ambalo unalo? Una focus mazingira? Focus yako iko kwamba watu wanasema kitu gani? Ndugu zako wanasema nini? Au focus yako iko kwamba Mungu amekwisha kusema, na kwa kuwa amekwisha kusema ni lazima kila ambacho amekisema kitatimia. Kwa huyu mama aliondoka kwenye shida yake. Na sisi tunasema Mungu habadiliki jamani, eh? Ya Waebrania 13:8 anasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na kuna maandiko ya kutosha yanayoonyesha kwamba Mungu habadiliki. Kama aliweza kutumia chupa ya mafuta, hata leo anaweza akatumia tena. Anaweza akatumia chochote kile kikatenda matendo makuu, lakini inategemea kwamba focus yako iko wapi. Tumwangalie mtu mwingine ambaye na yeye pia ilimbidi kwamba aangalie focus yake iko wapi. Twende kwenye kitabu cha Kutoka 14, nianzie mstari ule wa 13. Ni habari za Musa. Tumwangalie na yeye focus yake kwamba ilifocus kwenye mazingira ama ilifocus kwenye kitu gani. Musa 14, sio 13. Musa 14, nianzie mstari wa 13. Sorry, kitabu cha Kutoka, sio kitabu cha Musa. Kitabu cha Kutoka. Poleni watumishi ambao mlikuwa bado mnatafuta kitabu cha Musa. Ni kitabu cha Kutoka. Musa aliandika vitabu lakini hakuna alichokipa jina lake. Kutoka 14 mstari wa 13 anasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo, shika vizuri sana, mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Labda hebu tuanzie huku juu ili tuweze kuelewa hiki ni kitu gani ambacho ana. Nianzie mstari ule wa 8. Anasema, Mbona nianze moja, kwani kuna shida gani jamani? Bwana akasema, naanzia mstari wa kwanza. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele karibu na bahari. Naye Farao atasema. Kwa hiyo ni Mungu anamwambia Musa. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametayarishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaachia Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600. Magari mangapi? Yaliyochaguliwa, na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Kumbe wakati tunatoka kwa adui tunatakiwa tutoke kwa jeuri, eh? Shida ni kwamba watu wengine saa nyingine kama ni umaskini anasema jamani, umaskini niache basi. Hautakuacha. Toka kwa jeuri. Toka kwa nini? Hata kwenye ugonjwa toka kwa jeuri. Ndio maana siku nyingine anasema kuna kitu kingine unakasirika, So, unakumbuka tulisema kukasirika, eh? Jeuri yenyewe inatokana na kukasirika. Wanasema hii hali siitaki tena, kama aishivyo Mungu haitaendelea tena. Kumbe na hao wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zao na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahiroth, kukabili Baali-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao. Hapo ndipo nilipotaka. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Unaona tayari focus imeshaenda wapi? Imeshaenda kufa. Kwa hiyo mtu hajafa anaanza kupigia mahesabu mauti yake kwamba hivi ukujua kwamba kule kwetu kuna kaburi, kwa nini ukanileta kufia huku? Hajafa hapo. Na haya mambo ya kuanza kufikiria hivyo, ndio maana hata saa nyingine tunakwenda wahubiri wanakuambia kwamba sema wewe ni marehemu mtarajiwa, na unasema kabisa na akili zako mimi ni marehemu mtarajiwa. Nimekwenda mimi kwenye msiba siku moja, aliyekuwa anahubiri tena mtu mkubwa sana, akasema sisi sote hapa ni marehemu watarajiwa, tuseme sisi ni marehemu watarajiwa. Nikawa ninaangalia wasomi wazuri walikuwepo. Yule bwana aliyefariki alikuwa msomi, kwa kuna wasomi wametoka serikali. Nilikuwa nawaangalia, one of them was the professor. Kwa nikamwangalia professor na yeye anasema mimi ni marehemu professor. Alafu ukija kesho yake unasema, unasoma neno la Bwana unasema sitakufa bali nita marehemu mtarajiwa lazima ufe. Marehemu mtarajiwa huwezi ukabaki hai. Haleluya. Kwa sababu wewe ni nini? Mbona tukishaanza kusema bibi harusi mtarajiwa, kinachofuatia ni juzi juzi Anet hapa tulikuwa tunasema bibi harusi mtarajiwa, kilichofuatia ni nini? Harusi. Kwa hiyo ukishakuwa marehemu mtarajiwa, watch out. Kwa hiyo hawa nao wakaanza kufikiria, focus yao wameitoa kwa Mungu. Mwanzo wameanza vizuri, vizuri sana, wanamlilia Mungu, lakini wanaangalia, ndio maana nilikwambia 600, wanaangalia magari 600, wanaangalia jeshi lile linalokuja. Ndio wanasema kwamba je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Na hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri 600 na magari yao mliowaona leo hamtawaona tena milele. Na kumbuka, angalia jinsi ambavyo Musa anavyoongea na hao watu wanavyoongea, unaona kabisa kwamba focus zao haziko sawa. Hao watu wengine wanaona kwamba wamekwisha kufa kiasi kwamba wanalalamika kwamba kule tungelizikwa kwa heshima, tungetolewa heshima za mwisho, tungewekewa na msalaba, kama walikuwa wanaweka msalaba. Nafikiri walikuwa waweke msalaba enzi hiyo. Of course msalaba ni ishara ya laana. Anyway, ngoja nisiingie huko. Kwa hiyo usijisifu sana mnapowekea mtu msalaba mkifikiria kwamba ya msalaba ni ishara ya laana. Amelaaniwa kila mtu anayeanguka katika mti. Alitumia neno mti, okay. Kwa hiyo wale focus yao iko kwenye kufa. Musa na wale watu, na kufa kunatokana na watu ambao wamewaona jeshi lenye watu 600 wanaokuja, wanawakimbilia, alafu wakiangalia huku mbele kuna kaburi, wanaanza kufikiria, wanasema hatukukuambia tangu mwanzo kwamba usitutoe, ni afadhali kuendelea kuwatumikia Wamisri. Jambo ambalo mara nyingi watu wengi wanaanza kuona kama vile, nilishawahi kusikia mtu mmoja akisema kwamba unapokwenda kwenye maombi, unapopiga huwa unakuwa umemchokoza shetani. Kwa hiyo na yeye analipiza nini? Kwa hiyo mwingine anaona nilikuambia tusiende wapi? Kwenye maombi. Tatizo ni focus tu. Haleluya. Musa anawaambia tofauti, anasema hao Wamisri mliowaona. Sio kwamba anawaambia hao Wamisri mnaowaona. Sijui kama umeiona hiyo tofauti. Musa anasema hao Wamisri mliowaona. Jamani, Biblia ni ya kwangu tu imesema hivyo au Biblia zote zinasema hivyo? Eh?
Tusome wote kwa 13, mstari ule wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele yote. Hao Wamisri mliowaona leo, akimaanisha wakati ule mlivyoinua macho yenu mkawatazama, pamoja na kwamba wanaendelea kuja. Kitendo cha kwamba wanaendelea kuja, Musa alitakiwa waambie kwamba hao Wamisri mnaowaona, lakini anasema hao Wamisri you have seen. Hata kwenye nani, kwenye Biblia ya Kiingereza anapotumia you have seen, maana yake ni tendo timilifu, past participle. You have seen, hao Wamisri mliowaona hamtawaona milele yote. Maana yake akiwaambia kwamba jaribuni kuondoa focus yenu kwa Wamisri. Hofu yote mlioko nayo ni kwa sababu focus yenu nyie ni kwamba kuna jeshi lililoko nyuma, lakini mimi focus yangu iko kwenye wokovu ambao Bwana atautenda siku hii ya leo. Kwa kuna vitu viwili hapa. Situation ni mbaya ndio, mbele kuna bahari, nyuma jeshi linakuja. Yeye anawaonyesha ya kwamba ondoeni focus kwenye bahari, ondoeni focus kwenye jeshi linalokuja nyuma, weka focus yako kwenye wokovu ambao anakutendea Bwana siku ya leo. Na ndicho hicho kitu ambacho kwenye maisha yetu tunatakiwa. Maisha kila mara kutakuwa kuna vitu kama hivyo. Yaani hata ukiinuliwa leo ukaanza kupiga miracles za kutisha, na kuambia kesho utaanza kusikia watu wakikuelezea jinsi ambavyo wewe unatumia nguvu za giza. Haijalishi umeenda kufunga, haijalishi yani wewe mwenyewe unasikia ile presence ya Mungu kiasi kwamba unajua kabisa ya kwamba ni Mungu. Wao watasema nini? Kuna nguvu nyingine tofauti unayotumia. Na wale waliokuwepo hapa Jumatano wanakumbuka tulisema hivi, focus yetu tuiweke kwa Kristo. Watu ambao wanakuongelea kwenye kitabu kile cha Mathayo nafikiri ni 13 kama sijakosea, 13:34 na Luka 6:45, anasema maana yale yaujazayo moyo wa mtu ndio yanayomtoka. Mtu unena yale yaujazao moyo. Kwa hiyo ukiona mtu anakusengenya usipoteze muda mrefu sana na yeye. Anasema yale ambayo anaujaza nini? Sasa wewe unataka aseme nini na ndio hayo yamemjaza moyo wake? Kwa wewe ndio unapoteza focus kwa kuanza kumsikiliza. Yeye ndivyo alivyo. Mtu unena yale ya ujazao moyo wake. Kwa hiyo ukakutana na mtu anakusema vibaya wala nini, usipoteze muda naye. Focus kwa Bwana Yesu Kristo. Mtu unena yale ya ujazao moyo, na wewe unataka kumbadilisha. Sasa hayo ni yalikuwa ni ya Jumamosi. Kwa hiyo hata ungeliinuliwa ukapanda vipi, watu wataanza kusema. Focus yako iko kwenye nini? Ukiwa maskini watu watakusema. Ukipata hela watu watakusema. Na in fact ikute ndio umepata hela alafu ikatokea tu bahati mbaya ukapita mahali ukagonga mtoto au ukagonga mtu au ukagonga hata mbuzi au hata mbwa, alafu na kesho yake ndio ikafumuka muujiza mwingine mkubwa zaidi. Jana ulitoa. Hata ukiwasaidia hao watu, hata ukiwasaidia bado wata. Kwa ndio maana ninachotaka kuonyesha ni situation, kwamba situation kila mara zinakuwa hivyo. Weka mtazamo. Kuna ndugu yetu huyu mzee amefariki juzi. Imagine Nigeria kule kuna umoja wa Pentecost, unajua walikuwa hawamtambui. Ya TB Joshua, umoja wa Pentecost Nigeria walikuwa hawamtambui kwamba ni mtumishi wa Mungu. Vile vyote ulivyokuwa unaviona ni shetani alikuwa anafanya. Wonderful. Sijawahi kumuona shetani mzuri hivyo. Anaponya magonjwa, anatoa pepo. Watu wenye kansa wana, yani, what type of Satan is this? Ametoka wapi shetani mzuri namna hii? Lakini wao waliona anatumia nguvu za giza. Nachotaka kuonyesha ni ile tu kwamba katika kila jambo wale ambao yamewajaza moyoni mwao watayasema. Focus, na lengo ni kukutoa wewe kwenye focus. Toa wewe kwenye focus. Nikamsikia mtumishi mwingine, sitamtaja jina, akiulizwa habari za huyo bwana.
Akaambiwa huyu bwana pamoja na kwamba anafanya hivi na hivi, sisi tunajua ya kwamba hatumii, sio nguvu za Mungu, kuna nguvu nyingine iliyoko nyuma yake. Wewe unasemaje? Alitoa jibu ambalo nilipenda sana. Akasema wakati wote ukiona watu wanaokusema, jua kwamba wako chini yako. Mtu yoyote ambaye yuko juu yako hawezi akapoteza muda kukusema. Asema whoever is discussing you is lesser than you. Great mind never discuss people. Kwa yoyote anayekusema. Kwa akamwambia, kwa hiyo unasemaje? Akasema, ninajijua mimi ni nani. Siwezi mimi ninajua viwango ninavyotembelea. Ninachojua ya kwamba ishara, miujiza vinafanyika. Full stop. Hayo mengine mimi siyajui. Anasema kwa hiyo na wewe unamsupport? Anasema oh, kwa nini nipingane naye wakati hayupo kwenye huduma yangu, hanizuii chochote. By the way, vile anavyovifanya mimi pia ninavifanya na vikubwa kuliko hivyo. Kwa nini nimdiskasi? Kwa maana yake nini? Watu ambao wako chini yako kila siku watataka kudistract, kukusumbua, upoteze focus. Na ndio maana angalia hapa Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu alifanya moyo wa Farao ukawa mgumu. Kila kitu kinafanyika ili iangaliwe focus ya wana wa Israeli na kwenda wapi. Na haraka sana ikapotea. Ashukuriwe Mungu alikuwepo Musa. Musa peke yake ndiye aliyeweza kuambia ya kwamba simameni mkauone wokovu atakaowafanyia Bwana. Unapokutana na mambo mengi, challenge maishani mwako, hivi huwa unaona ya kwamba anaweza akafanya njia mbele yako? Hivi yale maandiko ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote huwa kwako yanakuwa bado ni hai na ni halisi, au yanakuwa ni kwa watu fulani fulani tu? Haleluya! Kwa nini Musa aliweza kufocus? Hebu tumtafute Musa kidogo kwamba kwa nini aliweza kufocus. Nitarudi tena hapo, lakini ngoja niende kwanza kwenye Kutoka 3, ila nitarudi hapo. Kuna mistari ambayo nataka bado tuipitie. Twende kwanza kwenye Kutoka 3 tuone kwamba kwa nini Musa aliweza kufocus. Mstari wa kwanza anasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana, sikiliza vizuri hapo. Malaika wa Bwana akamtokea, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa. Nataka kwamba usome kwa kufikiria, ndio maana nasoma na nani. Hapa Musa anasema nitafanya nini? Nitageuka sasa. Lakini ukisoma hapo juu mstari ule wa pili anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwale wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama. Ndivyo anasema eh? Akafanya nini? Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Musa akasema nitageuka. Hivi unaweza ukatazama alafu baadaye ukageuka? Ndio maana kuna kitu hapa nataka ukiangalie. Musa inawezekana alikuwa anapita, wakati akitembea akaona kijiti kwa sababu ya malaika wa Bwana, na kijiti kikawa kinawaka moto, anaendelea na safari yake, lakini tap, maana yake akabadilisha attention yake, akabadilisha umakini wake, akasema no, nitageuka sasa nipate kukitazama. Maana yake anaposema nitageuka, anabadilisha focus yake, na kuwa focus yake iko kwenye kitu kimoja tu. Mwanzoni focus yake ilikuwa kijiti na pamoja na kundi la nini? La kondoo aliokuwa anachunga, kwa sababu mission yake ilikuwa kwenye kondoo. Kwa hiyo alikuwa anatazama kijiti, ni kweli amekitazama kinawaka. Ni kama vile ambavyo wewe unaweza ukawa unapita njiani, kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona, lakini ikafika mahali kingine kikashika attention yako, kikashika umakini wako, ukasema hapana, nitageuka. Kwa hiyo hapa ndipo anasema hivyo Musa anasema mstari wa 3 anasema Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mwanzoni tunaona kwamba mstari wa pili anasema malaika wa Bwana akamtokea. Haleluya. Kijiti kinaanza kuwaka moto, lakini alivyogeuka tu akasema sasa nitayaangalia haya maono. Maana yake alipoamua kufocus, malaika wa Bwana hatumuoni tena pale. Mungu anaanza kumuita. Yaani Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alipoona ya kwamba Musa amegeuka. Kwa wakati wote malaika alikuwa anafanya ili kwamba malaika asababishe Musa kama attention yake itabadilika na kutaka kujua ya kwamba kuna kitu gani. Alipobadilika tu, alipogeuka, Mungu anaanza kuongea naye. Alafu imagine Mungu anamuita Musa, Musa. Kwa hiyo tayari Musa hapa anaanza kujifunza ya kwamba kuna umuhimu wa kufocus. Na nataka nikuambia kwamba watu wote nyie hapa wa Mungu anaongea na nyie wote. Lakini wengi wakati Mungu anaongea amfocus, amgeuki, amkae mseme kwamba nataka nisikie. Ndio maana sio mtu mmoja hapa mkiamua kusema ukweli atakwambia kwamba kuna siku nilikuwa nimelala nikasikia wimbo fulani, alafu baadaye naamka nimeusahau. Kuna kitu fulani nilisikia, na hata neno anasikia kwamba amka soma neno fulani. Na by the way, kama baridi ilivyo sasa hivi, nitasoma asubuhi. Asubuhi ukijaribu kufikiria, unapekua Biblia, ukipekua huku mpaka mwisho hakuna, mpaka unafikiria hivi ni kwenye kuna toleo jingine la Biblia eh? Mungu anasema na sisi wote, ila nini? Ile focus. Focus unapoipoteza tu muda na kufocus tunakupoteza. Kwa Musa akasema nitageuka sasa. Alipogeuka Mungu akaanza kuongea naye. Ndio maana Musa anapokuja sasa issue ya 18 ya ile Kutoka 14 sasa, ndio maana Musa inakuwa tofauti na hao wenzake. Musa kuna kitu anakiona ambacho wengine hawajawahi kukiona. Musa anajua ya kwamba Mungu huwa anaongea kwa jinsi ya pekee. Na wakati ule kumbuka, Musa akiwa analilinda lile kundi alikuwa amekimbia Misri. Amekimbia Misri kwa sababu gani? Aliua mtu. Kwa hiyo yuko kule ni mkimbizi aliyeua mtu. Kwa anashangaa ya kwamba Mungu anamuita kwa jina lake, Musa, Musa. Hivi unafikiri ni furaha gani ambayo Musa aliipata kwanza moyoni? Watu wote walikuwa wanamsema muuaji, mpaka Waisraeli. Alafu ghafla ni kama vile ambavyo na wewe saa nyingine unakuta kuna vitu ambavyo umefanya, lakini Mungu anasema fulani nakupenda. Haleluya. Inatakiwa kwanza ikutie moyo kwamba oh, Mungu ananikumbuka, Mungu ananipenda, Mungu ananiwazia yaliyo mema. Kwa Musa akabadilisha attention yake. Sasa tunapokwenda kwenye nani, kwenye tuendelee kwenye, tunajua jinsi ambavyo walipita pale wakiwa kwenye nchi kavu kabisa, kwenye bahari ya Shamu, sio eh? Tuendelee mstari ule wa 21. Labda nianzie 19, anasema 19 anasema kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Ni wakati huo wakitembea usiku, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao kuwatenganisha Waisraeli na Wamisri, sio eh? Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na ile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Maana yake Wamisri hawakuwakaribia Waisraeli usiku kucha. Kwa kuna upande mmoja una giza, upande mwingine una nini? Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Angalia hapa jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi na Musa baada ya kugeuka, baada ya Musa kufocus, baada ya Musa kuliangalia jeshi, baada ya Musa kujua kwamba Mungu wake anaweza kumpigania. Angalia Biblia inasema ya kwamba Musa akanyoosha mkono wake juu ya nini?
Kwa hiyo Musa ananyoosha mkono wake, lakini ukisoma mistari inayofuatia anasema Bwana akaifanya bahari irudi nyuma. Sijui kama unauona ushirika huo jinsi ambavyo Mungu anashirikiana na Musa. Musa, nyosha mkono wako. Musa ananyosha mkono, alafu Bwana anaifanya bahari inarudi nyuma. Unajua hiyo inatufundisha kitu gani? Hata wakati ambapo saa nyingine naweza hata mimi au mtu yoyote akasikia kwamba aje akuwekee mkono. Hiyo ni kazi ya mwanadamu. Haleluya. Mungu anatumia mimi, lakini mimi ninapokuja ninaweka mkono, Bwana anatenda. Haleluya. Sio mimi tena ninayetenda. Ndio maana anasema Musa ananyoosha mkono wake juu ya bahari, alafu Bwana anasababisha bahari irudi nyuma. Sio Musa tena, Bwana anafanya. Lakini alichotaka tu ni attention ya Musa, kwamba Musa unakubaliana na mimi, Musa unaona vile ambavyo mimi ninaweza nikavifanya. Kwa sababu Musa tayari alikuwa anaona ya kwamba kuna wokovu, whether mahali hapa patapasuka au Mungu ataleta boti au labda tutapita juu ya maji. Alijua kwa namna yoyote ile njia inapatikana. Na ndicho kitu ambacho adui anatusababisha tusitulie. Tunakuwa tunatafuta kwamba hapa Mungu atatoa njia gani? Hivi ni kwa namna gani itafanyika? Na kingine kinakwambia na isipofanyika. Hebu imagine Musa yuko pale na watu, alafu afikiri, anajua Bwana anaweza. Ananyoosha, Mungu anamwambia nyoosha mkono wako juu ya bahari. Ungeweza kufikiria okay, hata nikinyoosha juu ya bahari itakuwaje? Ndugu zangu, anapoita bahari maana yake na kina. Kwa hiyo kuwepo lazima issue ya kushuka na kufika kule. Nakumbuka kuna watoto, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna vingine ni vitoto sio, vimezaliwa kwenye ng'ombe, kwenye wanyama. Kwa hiyo unaweza ukakuta baba mmoja umebeba huku kitoto kichanga kimezaliwa, huku umeshika kitoto cha mbuzi na bado unatakiwa ushuke. Kwa hiyo ingeweza ikamfikirisha kwamba hata nikinyoosha mkono, hata njia ikipatikana inakuwaje? Hata kama tunashuka spidi yetu tuliobeba mamizigo na hawa jamaa wana farasi. Sijui kama unaona hicho kitu. Huyu mwingine ana gari anakukimbiza, wewe unatembea kwa miguu alafu una mizigo. Focus yako iko kwa nani? Sio kwamba wale waliosema mwanzoni kwamba ni bora tungelifia, waliangalia situation ya kwamba hao jamaa wanakuja na magari. Alafu Pastor Yohana huko hapo umebeba kitoto chako, kitoto chenyewe na chenyewe kimebeba na mtoto wa paka, kwa sababu anakapenda kapaka. Na wewe pia na Mungu alisema hata kwato. Hata kwato. Kwa kuna watu wengine jina rais wanaitaga nini jamani ile? Makongoro. Nikisema makongoro ndio mtaelewa vizuri. Wengine wamebeba na makongoro. Kwa sababu alisema hata ukwato wa wanyama wetu hatuuachi, tunakwenda navyo sio? Na kuhakikisha wale watu walikuwa na mizigo ya kutosha. Sasa imagine totally loaded. Mwenzako yuko na gari anakuja kwa spidi, ukicheki ni vumbi, farasi na farasi wanajua kukimbia vizuri bwana. Farasi unawaona wanakimbia hivi. Alafu unaambiwa bahari ime. Ni rahisi kusema haina maana hata ya kujichosha kushuka huku. Ni bora hata tuuawe huku, kwa sababu pia tukishuka kule na maji yakaja. Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na guarantee ya maji. Na wale watu sio kwamba walikuwa ni wageni sana wa bahari. Watu ambao wameshawahi kuishi pwani wanajua kuna kitu wanaita kukupwa kwa maji na kujaa kwa maji. Kuna saa maji yanaondoka baharini, unaweza ukatembea eneo kubwa sana. Subiri baadaye jioni, yanarudi tena kwa hasira. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo walikuwa nalo kwenye akili zao. Kwa hiyo mwingine alikuwa anatembea, unafikiria tu kwamba hivi niko na hawa watu, yakianza kurudi itakuwaje? Focus yao ilikuwa imekuwa disturbed, imekwenda kwenye, lakini Musa alikuwa anajua ya kwamba Mungu anafanya njia. Alishamuona Mungu akiongea naye kupitia kwenye kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Kwa hiyo tayari ameshaona ishara. Sisi hapa tumeona ishara nyingi sana. Nataka nikuambie kwamba kwa mfano pale, unakumbuka leo Mungu alisema na sisi, nimefungua moyo, tamka neno. Ulikuwa unatakiwa utamke neno alafu yeye ndiye anafanya. Sio wewe unafanya. Unajua shida kwa nini tulikuwa hatutaki kutamka makubwa yasipokuwa? Kwa sababu tulikuwa tunafikiria nguvu zetu. Lakini alipokuwa anasema tamka, anajua kwamba wewe kazi yako ni kutamka tu. Kwa nini wewe ni kutamka? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika ulimwenguni isipokuwa kimetamkwa na mwanadamu. Kwa hiyo anataka ruhusa yako wewe utamke ili yeye apate kutenda. Sasa sijui kama umetamka makubwa au umetamka yale madogo madogo. Haleluya. Sijui kama umetamka oh, ashukuriwe Mungu is our God, the God of the second chance.
Wakati mwingine anatoa nafasi ya pili, lakini jifunze usitegemee sana nafasi ya pili. Unaambiwa tamka, tamka makubwa ya. Na unajua kwa nini ambapo hata hatutaki kutamka makubwa? Na unajua kwa nini mlikuwa mnaongea kwa kunong'ona sana kwa chini? Jirani. Nani? Jirani yangu hapa akisikia. Jirani yangu akifanya nini? Kuna vitu ambavyo tusipobadilika hatutafika mbali. Tunaogopa sana majirani kuliko Mungu. Hii ndilo tatizo lilopo. Yaani mtu ni rahisi sana kumuogopa aliyekaa naye kuliko kumuogopa Mungu. Lakini huyu ambaye unamuogopa, yeye mwenyewe akikueleza ya kwake ungesema, oh, Bwana nakubariki afadhali yangu. Akikueleza ya kwake, alafu wewe unamuogopa. Kwa ajili hiyo nini? Watu wanaishi kanisani lakini sio huru, ni watumwa. Watu Mungu anaongea nao lakini sio huru, ni watumwa. Anaogopa jirani yake. Ndio maana Daudi anasema mwanadamu atanifanya nini? Haleluya! Mwanadamu atanifanya nini? Tena mwanadamu, na hata wale wa Jumatano niliwaambia, mwanadamu Biblia inasema ya kwamba tangu ujana wake anafikiria mabaya tu. Kwa hiyo hata ukinifikiria mabaya, it is the nature ya binadamu. Kwa wala haitakiwi nisumbue. Kwa hiyo Mungu akisema ongea, haijalishi watu watasema kitu gani, ongea. Wakati fulani Yesu akamfuata na wao wanadamu wanamuuliza unafanya nini? Na anasema leo nenda kamwambie huyo mbweha, leo ninaponya wagonjwa na kesho nashika njia yangu ninaondoka. Nenda kamwambie huyo mbweha. Ndio baadaye anakumbuka, kumbe alikuwa mfalme. Mtajua wenyewe. Kwa nini Yesu alifikia kusema vile? Ni kwa sababu wanadamu wanachosha, wanakutoa kwenye focus ambayo ingekuletea matunda na faida maishani mwako, lakini wanakuweka mahala ambapo wao wenyewe wala hawawezi wakakusaidia. Niliwahi kusema siku moja, wakati sijaokoka, hakuna hata mtu mmoja, ndugu zangu, hakuna hata mmoja aliwahi kunifuata na nishauri kwamba kwa maisha yalivyo okoka. Lakini siku niliokoka, kila mtu alinifuata kwamba nirudi kwenye dini, wakati haikunisaidia. Nilikuwa kwenye dini haikunisaidia, lakini hapo aliridhika. Baadaye wengi mpaka kikao kinawekwa. Lakini mwanzoni pia nimeenda shuleni, hakuna aliyeweka kikao, nitasomaje? Lakini leo nimemfuata Bwana Yesu, watu wanaweka vikao. Unapofanya maamuzi ya kimungu utaona tu shida inaanza kuja. Kwa sababu kwa nini kwenye mambo mengine yote hawakuongei? Hata watu wakiwa majambazi, watu wanasema yule jamaa mafia kweli bwana, anakusanya hela, yani sio kawaida. Lakini kuokoka ndio shida. Kumwamini Bwana Yesu ndio shida. Kusema Mungu wangu atanisaidia ndio shida. Mtu akija hapa akisema kwamba mimi ni powerful kwa sababu nimekwenda kwa mganga mwenye nguvu sana, nimetoka Sumbawanga, watu wanasema I say, achana naye. Lakini unasema ni naye Bwana Yesu. Sasa kwa hiyo Bwana Yesu ndiye feki. Focus yetu inasumbuliwa na vitu kama hivyo, na wanaoongea tumewajali sana. Ukisema habari za Yesu wako jinsi ambavyo anaweza akafanya mambo ya kutisha, watu hawajali sana. Lakini ukisema ya kwamba nimeamua Bwana kwenda kutafuta dawa ya biashara yangu, mtaiona, kila mtu ataamini biashara yako itakwenda vizuri. Ndio maana Paulo anasema nani aliyewaloga? Nani aliyewaloga? Mganga ndio huyo anatibu, na kesho unaweza ukaenda ukaambia mganga tulimzika wiki iliyopita. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa focus yako isiangalie mazingira. Amua kugeuka kutokuangalia mazingira. Vitu vingi ambavyo tumekuwa tunajifunza hapa, mambo ambayo yamekuwa yanatusumbua hapa kanisani kwetu, watu wanaanza kufikiria kwamba elimu yangu, kwa elimu hii nitaweza, inanihusu mimi kweli? Alafu unajua mtu anapoanza kufikiria hivyo inaonekana kama vile ana busara sana.
Nasema mimi siwezi, yani, kwa elimu yangu hii. Alafu mwingine anasema yani kwetu mimi ndiye mwenye nafuu nafuu, yani hata kiuchumi. Kweli mimi? Na inakusema oh, labda ni Bwana anakuonyesha tu kwamba ni watoto wako. Na unaamua kwamba uendelee na shida alafu watoto wako ndio waje kuishi vizuri. Kwa hiyo tuna vigezo vinavyotusumbua ni elimu yangu, nafasi yangu kiuchumi, nafasi ya familia yetu kiuchumi, nafasi ya familia yetu katika jamii. Fikia hapo yanatusumbua sana, kwamba hili neno linaloongelewa linaweza likawa ni la kweli, linanihusu mimi. Mimi elimu sina, mimi kwetu, unajua kuna familia hata hawajawahi kupata hata balozi, wale wa nyumba kumi, eh? Ya, kuna familia hata balozi hawajawahi kupata. Kwa hiyo unaanza kupiga mahesabu, kwetu balozi hata mwenyekiti wa kijiji hatujawahi kuwa naye. Inawezekana mimi leo Bwana akanitumia. Kwa nini usianze kujifikiria kwamba kama aliweza kutumia punda, kwani punda wanasomaga wapi? Kama aliweza kutumia punda, mimi ni zaidi ya punda. Haleluya! Kwa nini usifikirie hivyo? Kuna punda alimtumia kwa kumpanda, kuna punda mwingine alimtumia kwa kuongea, akaongea na Balaamu. Kama aliweza kutumia punda, wewe ni zaidi sana. Lakini unakuwa distracted, unasumbuliwa, unaanza kulenga kwamba kwa uduni wetu hatuwezi kukaa nani. Kwa mimi ujumbe wangu siku ya leo kwako ni kwamba weka focus kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tukirudi kwenye Yoshua 5:13 tuone naye Joshua akina nini? Kitabu cha Joshua 5:13. Biblia inasema ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Kwa hapa tunamuona tena Joshua na Yoshua, na kuna kitu ambacho anakiongea kwenye huu mstari wa 3, hasa Kiswahili inasumbua sana. Of course hata pale tuliposoma kwa nani, kwa Musa, ndipo pale pale ambapo Musa aliambiwa vua viatu vyako kwa sababu mahali hapa ni mahali patakatifu. Okay? Na ndio maana imesababisha wengine mpaka leo wanavua nini? Wanavua viatu. Lakini sasa unaposoma kwenye kitabu hiki cha Yoshua, tunaona kwamba Yoshua alivyokuwa karibu, alivyokuwa ameikabili, maana yake yuko opposite, jirani kabisa, amekaribia kwenye mji ule wa Yeriko. Biblia inatuambia kwamba Yoshua akavua macho. Sasa haikuwa miwani kama ya kwangu. Unajua sasa hivi bado ninaona tu, sio kwamba sioni, eh? Kwa hiyo sio Biblia inasema akavua nini? Akavua macho. Na ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inatuonyesha kwamba alipoinua, he lifted up his eyes, alipoyainua macho yake. Bado pia na hilo nalo ni gumu, eh? Kwa sababu unainuaje macho? Uwezi ukayainua kwa sababu uwezi ukayashika, sio eh? Lakini maana yake nini? Maana yake hapa inatuonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho Joshua alikifanya ambacho hakikuwa cha kawaida, kwamba amekabili ule mji wa Yeriko akavua macho yake. Maana yake kuna namna alitaka aone kama vile ambavyo Mungu anaona. Alitaka kuona jinsi ambavyo neno la Mungu linasema. Kumbuka alikuwa anajua ya kwamba kwenye mstari ule, kwenye mlango ule wa kwanza, mstari wa 8. Hebu tusome hapo Yoshua 1:8, alafu tutarudi tena hapo. Yoshua 1:8. Hapana, ni mstari ule, ni mstari wa 9 ndio nilitaka. Mstari wa 9, Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya.
Kwa kitu hicho ndicho alikuwa anakitafuta Joshua. Unaposikia anaambiwa kwamba amevua macho, alikuwa anatafuta kile ya kwamba Bwana yuko pamoja nami kila niendako. Kwa hiyo alianza kuchukua attention yake na focus yake kwamba yule Mungu ambaye anakuwa pamoja na mimi kila niendako yuko wapi? Kwa maana anakuambia hapa kwamba akavua macho yake. Maana yake alianza kutoa, hapa naenda kukabili mji wa Yeriko na huu mji unakuta, siwezi kuingia huku ndani. Akakumbuka kwamba ninayo ahadi kwamba nisiogope wala nisifadhaike, mimi Mungu niko pamoja nawe kila uendako. Kwa akawa anatafuta yule Mungu ambaye yuko pamoja naye kila aendako. Kwa focus yake haikuwa tena kwenye ukuta. Wanahistoria wanasema ule ukuta ulikuwa mkubwa sana, na kuna siku hapa tulitafutaga hivyo vipimo kwenye internet tukavipata, sio ni mkubwa sana, tuachane nayo leo. Lakini huo ugumu aliouona mbele alibadilisha focus. Focus yake akawa anaiweka kwa Mungu yule ambaye yuko pamoja naye kila aendako. Ndio maana Biblia inasema Yoshua alipovua macho yake na kitendo cha kwanza kufikiria kwamba Mungu ulisema uko pamoja na mimi kila niendako, anatazama lile ambalo ameambiwa, anatazama neno linasemaje. Anasema hapo hapo akamuona mwanaume, alafu mwanaume ameshika upanga, akaanza kumuuliza, halo, uko upande wetu au uko upande wa adui? Alafu angalia anauliza kirahisi tu. Yaani umemuona mwanaume mwenye upanga, hakuwa na jeshi lako, unaanza kumuuliza halo, uko upande wetu au uko upande wa adui? Kwa nini hakuogopa? Mtu mwingine angeweza kuogopa kwamba kumbe nilikuwa sijashtuka, adui ameshafanya nini? Ameshafika hapa. Lakini alikuwa analikumbuka neno la Mungu, niko pamoja na wewe kila uendako. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba ngoja nimuoje huyu Bwana. Akamwambia, mimi ni jemedari wa jeshi la mbinguni, nimekuja ili nipate kupigana pamoja nao. Kumbe ni mara ngapi wewe unakutana na situation ambayo ni kubwa? Wewe ndio wa kwanza kusema, yani nilijua tu kwamba Mungu ataniacha. Mungu amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Wewe wa kwanza kusema nilijua tu. Kanisani walinitia tu moyo. Ni kawaida lile kanisa pale, kila mara wanasema mimi Mungu niko lakini nikishakuwa mwenyewe haonekanagi wala hafanyi. Nikianza kudaiwa kodi ya nyumba haonekani wala hafanyi. Nikianza kupungukiwa na chakula haonekani wala hafanyi. Watoto wakianza kunisumbua haonekani wala. Badilisha focus. Haleluya. Yuko pamoja naye kila uendako. Yuko pamoja nawe pale ambapo unaona umesongwa sana. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba pande zote tunadhikika lakini na tunatupwa chini lakini hatuangamizwi. Haleluya. Hakuna namna ya wewe kuangamizwa kwa sababu yeye yuko pamoja na wewe kila uendako. Na Mungu anafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida, ndugu zangu. Miujiza ya Mungu usiitafutie tafutie. Nikutafutie mistari michache labda. Nataka nimalizie, unajua, kwa haraka. Twende kwenye Petro wa kwanza 5:6-7. Petro wa kwanza. Na ni muhimu tu, ngoja niisome. Naweza nikasema ukasome nyumbani, mwalimu anasemaga watu wakifika nyumbani wengine wasome. Ingawa mimi naamini nyie huwa mnasoma. Wewe unasemaje? 5, Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 na wa 7. Biblia anasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Haleluya. Sasa ngoja nikuambie jinsi ambavyo watu wengi huwa wanafikiria huu mstari. Wanafikiria kwamba nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, endelea kuteseka, wakati wake ukifika atakuondoa. Sicho alichokisema. Wakati wa Mungu ni wakati ule ambapo unateseka. Wakati wote huu tumewaona wana wa Israeli walipofika tu mahali ambapo pana shida, ndio Mungu alionekana, siwe? Kwa hiyo sio kwamba anakuambia kwamba wakati ukiwa kwenye shida endelea kunyenyekea, tulia tu, wakati wake ukifika. No, that is the right time. Usije ukaingiza hiyo kwenye akili ukaendelea kuteseka pale na kusema unafurahia mateso yako. Yachukie mateso yako ili yabadilike. Haleluya. Chukia nini? Yabadilike. Vua macho yako umuone jemedari ambaye yuko tayari pale kukupigania ili mpigane yale mateso yafanye nini? Yaishe. Sasa kama unayafurahia anakuja kufanya nini? Yaani yeye aje kwenye sherehe yako alafu aiharibu. Ndio shida tunayoipata hii. Wewe umesha focus kwamba nafurahia mateso yangu. Maana yake nini? Kitu mtu anachokifurahia ni kitu kizuri, siwe? Kwa Mungu yeye ndiye akasirike aje kuiondoa furaha yako.
Utakapokubaliana na yeye, naye atakwenda pamoja nawe. Kwa hapa huyu mstari anasema kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Mungu atulii wakati wote, yuko kwa ajili ya mambo yangu. Haleluya. Ndio maana nikakwambia kwamba unapofocus kwake anafanya mambo ya ajabu mno ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Tukiangalia tena, twende kwenye Agano la Kale tena, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 4, alafu niruke nisome mstari mwingine mmoja pale. Agano la Kale, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 4. Mistari mingine wewe kaisome kwa nafasi yako. Mstari wa 4 anasema, nianzie wa tatu, nianzie wa pili. Anasema neno la Bwana likamjia kusema, huyo ni Eliya. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Haleluya. Mstari ule wa 6, kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kijito. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema ya kwamba huyu Bwana ndiye mwenyewe ameamua. Sio Mungu aliyeamua ya kwamba mvua isinyeshe. Sio Mungu. Hili tatizo ambalo linamkabili Eliya, sio Mungu aliamua. Eliya alipokuwa anashindana na Baali pamoja na mfalme Ahabu, anaona ya kwamba hao watu hawataki kumwabudu Mungu. Eliya aliamua ya kwamba mvua haitanyesha. Tena ameweka wazi wazi kwamba mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Anakaa kidogo akashtuka kwamba chakula kimeisha kwa sababu watu hawakulima. Na yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu tu, alikuwa kazi yake anapeleka message. Kwa hiyo alikuwa hajuagi kwamba kuna saa ya kulima. Baadaye ndo akiingia kwenye nyumba za wapendwa anambia hakuna chakula. Kwa nini hakuna chakula? Mvua haijanyesha, wewe hujui kwani wewe ni mgeni hapa kwamba mvua hainyeshi? Ndio akakumbuka Bwana akamwambia, ni yale maneno uliyoyasema, haya ndio matokeo. Hakuanza kujilaumu. Akamsikiliza Mungu. Mungu anamwambia geuka, nenda upande wa mashariki, nenda kwenye kijito cha Kerithi, kajifiche pale, nimewaamuru kunguru. Hivi kama Mungu anaweza akatumia kunguru, ni kitu gani ambacho hawezi kutumia sasa hivi siku ya leo? Alafu kunguru Dar es Salaam wanasumbua mpaka wanabeba vitambaa, yani kila kitu kikiweko chini, hata ukiwa umebeba wanavibeba siwe. Alafu huyo kunguru ndiye analeta nyama na mkate. Nyama, imagine nyama. Nimeamuru kunguru, nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Na Biblia inatuambia mstari wa 6 ya kwamba kunguru wakaleta nyama asubuhi na mkate na jioni pia wakaleta. Unaona jinsi ambavyo Mungu anaweza mambo yote. Huyu jamaa ameleta mazingira mwenyewe kiasi kwamba ingetakiwa aanze kujilaumu kwamba lakini haya ni matokeo ya maneno yangu. Kumbe hata kama kuna maneno umesema alafu huko unapata tabu hapo, usiyakubali na yenyewe. Mungu anaweza kubadilisha. Haleluya. Mungu anasamehe, Mungu anabadili. Anasema dhambi zao, uasi wao nitausahau kabisa, hata kama umeyasababisha wewe. Mtazame Bwana Yesu. Haleluya. Badilisha focus yako, mwambie Bwana, haya niliyatamka mwenyewe na ni kweli alinistahili mimi, lakini wewe ni mwingi wa rehema, nibadilishie hiki kibao, nataka niende kwenye hatua nyingine mpya. Haleluya.